Omondi is in the building. Karibu sana Erico, by the way. Good to see you again.
Asante bro, nashukuru sana.
Uko salama?
Furahi sana mazee kuwa mtu wa kwanza kuja hapa juu. Mko juu, mko juu tu sana.
Asante.
Asante.
I see.
Tuko pamoja.
Asante.
Eric, you know man, sasa hivi tumekuwa tukidebate how do you even introduce Eric? Huyu amesema comedian, huyu amesema activist, mimi nikasema president.
Comedian,
Who are you, Eric?
philanthropist,
I don't who are you?
Philanthropist, politician.
mwanaharakati,
I don't know.
Clout chaser.
joker.
Joker.
Hey.
Hey.
Eric, it is so hard to put you in a box.
And that's the best thing about Eric Omondi now.
Uh-huh.
It's very unpredictable, huwezi mdefine. Mwingine anamuita mwanaharakati, mwingine mwanasarakasi, joker, clout chaser, nini.
Amazing. Mwanasiasa bado.
Mwanasiasa hapana.
Bado.
Who is you?
Bado, bado, bado.
Okay, technocrat basi.
Technocrat.
Lakini kuna interview yako fulani ilikuwa nasikia and you're speaking a lot of sense, eh?
Yes.
Wakati wa, I think ilikuwa wakati wa finance bill ambayo naona kuna clauses ambayo president amesema lazima zitapitishwa and all that. Of course tutakuwa tunaiongelea hiyo. But of late ukisema wewe you're not a politician, na tukiona yale ambayo umekuwa ukijihusisha nayo, it's basically politics, eh?
Yeah.
No, mi unacheki kuna tofauti ya shida ya Kenya saizi ni politician ama politics.
All right.
So saizi tunatafuta leaders, yeah?
Yeah.
So who is a politician and who's a leader?
A leader, unaona Obama ni leader. Una get?
Huh.
Yeah, Obama ni leader.
Yes, we can. You see politics.
Ni leader. Kibaki alikuwa leader.
Okay.
Yeah.
Kibaki alikuwa leader. So lazima tutofautishe. It's a very thin line between a politician and a leader.
And a leader.
And currently, as Eric Omondi, I can promise you, hatuna leader hata ngapi.
Hata mmoja.
Mmoja.
Raila Amolo Odinga baba.
Ule ni freedom fighter.
He's a very smart guy, yeah?
Peter Salasya.
Ashabadilisha.
Ha?
Peter Salasya.
Peter Salasya.
Peter Salasya, sasa unaona sasa mkimuita hapa nataka mnaandika pale comedian. Unaona? Today in studio, live in studio.
Hey.
Live in studio.
Comedian from Parliament.
Veteran comedian.
Alafu
Hey.
your good friend President Dr. William Ruto.
Dr. Ruto is a politician.
Okay.
He's a crude politician.
My friend,
He's
What?
wangwana, hii
Huh?
a crude politician.
ni ya boda boda.
He's a crude politician, the crudest of them all. He's a teacher of ni half caste. Mtoto wa Moi. Amelearn kidogo huku kwa Raila pia kidogo. He's a politician. I don't think, I personally as Eric Omondi, that these are not the views of Standard. No.
Yeah.
Uh-huh.
I don't think Ruto is a leader. He's a politician. And a politician is a person who uses words to convince and to achieve whatever he wants.
Okay.
Eric, this is politics.
Yes.
Kukuwa rais lazima uingie katika siasa. So how do you become a politician ama being a president without being a politician? You know, I'm trying to understand. Inakuwa yes.
There's a very thin line kati ya hayo masuala mawili.
So let me explain to you.
Make it clear, please.
You can be a politician and still be a leader. All leaders in position, in leadership positions, are politicians.
Okay.
Hata nimesema Obama ni leader, but alikuwa politician. You have to politic.
Alikuwa politician, he was a senator, he was a nini.
Yes, but the only difference is will you keep your word?
Okay.
Promise.
So the difference between a politician and a leader ni kwamba a leader will keep his word.
His word.
A politician atakwambia ili aingie, akiingia pambaneni na hali yenu.
Politician, akiingia atadanganya. Yani mnamaanisha huu boda boda. Yani huu mama mboga.
Yeah.
Yani tukiingia pale serikali ni ya mama mboga. Nyinyi ni wangwana.
Yes.
So akiingia huoni hiyo kitu.
Okay.
Yeah.
Unacheki?
Okay.
Huoni hiyo kitu kabisa.
So makosa ni nini? Ni sisi wa Kenya ambaye hatuoni hiyo tofauti ama ni yule kiongozi?
Makosa ni sisi wote.
Okay.
It takes two to tango.
Yes.
But sasa kitu ilifanyika na hizi maandamano zetu ni watu wameamshwa. Vijana sana sana na wamama wale wa vijijini wameanza kitu hii nini yetu generation ilifanya juzi iliamsha watu kujua kwamba kuna uongo na kuna ukweli. Unaelewa? So inamaanisha moving forward, Kenya will never be the same again.
You cannot lie to us now.
Eric, ulisema kwamba wewe hutaki kuhusishwa na Gen Z. That's why wakati ambapo Gen Z walikuwa wanaandamana, you were doing your parallel maandamano.
Yes.
Which were not very successful according to critics.
Yes. Yes. I was not doing my parallel maandamano.
Okay.
How long have I done maandamano? Wacha nikisema atasema mimi ndo nimesema.
Kwa muda mrefu, kwa muda mrefu.
More than a year, mzee.
2 years.
Yeah.
2 years. Nimeshikwa 11 times.
Hey.
Finance Bill 2023, which is now null and void. Nilikuwa kwa barabara, sikuwa?
Ulikuwa kwa barabara.
Ulikuwepo.
Was I alone? I was not alone.
Ulikuwa kivyako.
I was a clout chaser. I was a crazy guy. Useme huyu ameishiwa na comedy. Wewe kwenda bana. You are a crazy man.
Umekuwa content creator sasa.
Umekuwa content creator, umechizi, I looked like I was crazy. So when Gen Z came, walipata Eric Omondi akifanya kitu na amefanya for 2 years. So when people are saying that
Watu walikuwa wanakuita prophet of doom kwa sababu everything you said happened.
Everything happened. And everything I'm telling you now, if this government continues the way it is continuing, haitafika 2027. And I want to tell you today, President Ruto leo tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 16.
16 August. I swear to God angekuwa rais leo.
Why?
Unajua
Why would you say that?
Mi nakwambia hakuna kitu nishasema
Kweli?
kosa kuhappen. Today as we are sitting in this studio of Radio Maisha, President William Samoei Ruto, the doctor, would not be president today.
Okay, why is it so?
Eric, hapo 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 Eric, eh?
Why would you say that?
Na nilikuwa namsikiliza your good friend ambaye alikupatia gari wakati wa campaign, Jimmy Wanjigi, na inasemekana ya kwamba walikuwa wana plan ama wana fund haya mambo ambayo mnasema na mambo ya maandamano, na serikali inasema kwamba the plan was to topple the government, yani mfutilie mbali serikali ya Dr. William Ruto, na ndio maana wanasema ya kwamba walipoenda kufanya inaitwaje search kwenye nyumba kwake wakapata magrenade na whatever yale ambao walipata. Na we unasema yale ambayo aliyasema yeye pia kwamba hii serikali ilikuwa haifai kufika 2027. Mko na mpango wa ku overthrow the government, Kuipindua serikali.
Ama kuipindua serikali?
The government will overthrow itself. And the government has been looking for the sponsors and the supporters of this revolution. And I've always said the supporter and the financier of this revolution is William Samoei Ruto. Akiongea, akiact and anafanya hizo vitu. Alafu let me tell you one thing, bro. Unacheki hiki kitu unaniambia hapa saizi. Walisema ni Ford, sema ni Wanjigi, wanaitafuta lakini hawaipati.
Russia.
Wanasema ni Russia. Kesho watasema ni Uhuru, tena watasema ni nani, watazidi kusema because they don't understand that this revolution is organic. It's natural. Na mimi I can tell you I have the moral authority kukaa hapa Radio Maisha because mimi ndo nilianzisha hii kitu. Na mimi I know what I saw in my heart and the vision, kitu niliona na ikakuja ikapita. And mi nataka kuambia kwamba bro, what happened? Tuko half time.
Tuko half time.
Tuko half time.
Game haijaisha.
Hii game tutashinda.
Yesu wangu.
Ilisha 1-1.
Eriko, walikuja wakasema we are leaderless, we are partyless, we are tribeless. Leo umekuja ukasema asubuhi kwamba mimi ndio nilianzisha. Are you the leader of Gen Z?
The leader of Gen Z is William Ruto. I will say that every day.
Hai?
And I can explain.
Ushakuwa mwanasiasa wewe.
I can explain.
Unajibu kama mwanasiasa.
I can explain.
Okay, explain.
Yeye ni kiongozi wa Kenya Kwanza, si kiongozi wa Gen Z. At least as per what we know.
What is it that makes Gen Z or the revolution alive? Ni hii, bro. Ni fuel. Leo fuel iko juu na 21 shillings. Yeah? Wanasema wanarudisha finance bill. Every time President Ruto called a press conference, alikuwa anafanya vijana wanachemka. He's the one who's making, leading, firing, supporting. Juu akinyamaza vitu ziko sawa.
So what should he do?
He should do the right thing.
What is the right thing?
Resign.
That is the only thing.
That's the only
Eric, mimi na wewe tunajua ya kwamba Haiwezekani.
Haiwezekani. Haitafanyika ndugu yangu.
Haiwezekani.
So what is the way forward? It's not gonna happen.
Unasikia venye mnaongea hapa? Mnasema haiweze?
Haiwezekani.
Tuko half time.
Eh?
Tuko half time.
1-1.
Uko 1-1. Let me tell you the truth. If it were not for Raila Amolo Odinga, President William Ruto would not be president today.
Yes. So what is your take on Raila Amolo Odinga saving the situation?
I respect Raila Odinga. He has fought for this nation. He is a statesman. He is a man full of wisdom. He knows personally why he did what he did. Huyo ni kama grandfather wangu. I can never question him. Amekaa kwa hii nchi since before nizaliwe. Amekuwa kwa the liberation after liberation. Anajielewa kwa nini alifanya chenye alifanya. Because he's experienced and is full of wisdom, si ndio? But I want to tell you that hii naye haikuwa vita yake. Hii vita haikuwa ya baba.
Hii vita haikuwa yake, but aliingililia na ni sawa. Na sisi, mimi sitauliza.
Okay.
Hii vita haikuwa yake. Last year 2023 baba aliandamana, wakapoteza zaidi ya watu 70. Ukisema vita sio yake, what do you mean? Kwa sababu walikuwa wanapigania the same same problem.
Hii vita hii ya juzi.
But it was the same same issue. He was, unajua yeye ndo aliandamana wakati wa ile finance bill ya 2023 2024 ama 20, ilikuwa 2020, yeah, 2023 24, wakati ambapo ndo housing levy ikaingia nini. Wewe pia ulikuwa unaandamana wakati huo, nakumbuka.
Nilikuwa naandamana unga hiyo time.
Lakini pia wakati huo pia baba alikuwa anaandamana wakati huo amevaa sufuria kwenye vichwa, nakumbuka. Kwa hivyo vita ni ile ile, kwa sababu what caused the kuandamana was the same same thing.
Vita ni ile ile, narrative ni ile ile, lengo ni lile lile, ila hii vita ya 2024 haikuwa yake.
Haiko yake. Kaa kando.
Tulikuwa tunapigania Wakenya including him.
Eric, baadhi ya mambo ambayo mlikuwa mnashinikiza, mojawapo ilikuwa ni mambo ya finance bill ambayo rais akasema hii wacha tutaiangusha ama wacha kidogo tutaifanyia marekebisho. Hiyo ilifanyika. Pili, mlikuwa mnasema ya kwamba serikali hii is not an all inclusive government. Rais akasema sawa, tutaunda serikali ambayo ni broad based government. Na aka reach out kwa Raila Odinga na kukaja viongozi wa chama cha ODM wakaja wakaungana kwenye baraza la mawaziri ambalo mlikuwa mnasema it's incompetent. So at least kuna kitu ambacho kinafanyika.
Hakuna hata moja.
Mbona tusimpatie time? Manake wenyewe wanasema give us time, tuweze kurekebisha baadhi ya haya mambo.
Unajua shida kubwa ni hapo kwa broad based, kwa sababu tulikuwa tunaitisha lean government. Shida za Kenya between lean government.
Oh, there's a difference between broad based na lean government.
So wakafanya opposite.
Tofauti iko wapi?
So lean government, shida ya Wakenya ni kukua overrepresented.
Okay.
Na sasa mimi personally, wacha niseme hapa Radio Maisha, hapa ni the first place nasema, we are going to start a referendum led by Eric Omondi kuondoa the 47 counties.
Okay. Aha.
We're going to reduce them to 8 counties, the former provinces.
Makes sense.
Tunaenda ku do away with senators. We're going to do away with women reps. We're going to do away with nominated MPs, nominated MCAs, nominated senators. Hata hao MCAs wachunge sana. Juu sijaona kazi wamefanya.
Sababu zako ni zipi, Eric?
Ha?
Kwa nini tupunguze counties kutoka 47 to 8? Kwa nini tupunguze senators? Kwa nini tupunguze women tutoe women?
The idea ya devolution ilikuwa nzuri sana.
Yeah, na iko kwenye katiba, Eric.
Ilikuwa to devolve, ilikuwa tutaibandua.
Iko kwenye katiba ya kwamba lazima we must have 47 counties so that we devolve resources to the counties.
Tutaibandua. So the idea was to devolve resources, but we ended up devolving corruption.
Yeah.
Shida ya Wakenya haianzi hata kwa presidency, haianzi kwa national government, inaanza kwa county. We are going to do away with the 47 governors. Tutakuwa na 8 governors, hatutakuwa na senators, hata MCAs. Na kuna mabarabara tunaona hapa mtu anaanguka na maziwa na pikipiki. I don't see nilimpata.
Tuliona hiyo. Ulikuwa unamtafuta, ulimpata? Okay.
Hakuna kazi MCA wanafanya. Sasa hizi najenga kule nini Baringo.
Ile bridge ile.
Nimeanza kujenga bridge. Watu wamechanganyikiwa. Nikifika kwa ground, mama moja anasema, "Eric, ona venye MP ametufanya vibaya." Baba anamwambia si kazi ya MP, ni kazi ya MCA. Mwanaume mwingine anasema hapana, hii ni ya governor. One person is represented by a governor, an MCA, a women rep, an MP, a president. The Kenyans are overrepresented.
Okay.
And the other day tutatumia pesa sana vibaya, sio?
Sasa ile pesa yetu yote inaenda kulipa hawa magavana. Ukiangalia Amerika, Amerika iko na 51 states, si ndio?
Yeah.
State moja kama Texas, Kenya inaingia ndani ya Texas mara mbili,
Yeah. Yeah.
California is hata sasa mara tatu.
mara tatu. Chris ameelewa. California, Kenya inaingia mara tatu. It is represented by one governor.
Yeah. Governor, yeah.
Yeah?
Uh-huh.
Kenya iko na 47.
Uh-huh. All right.
So pesa yetu yote inaenda kwa county. Alafu kuna kitu inaitwa duplication of roles.
Of roles. Yeah.
Ukienda kwa county utacheka sana. Kuna CEC wa sport, kuna CEC wa youth, kuna CEC
C, C. Uh-huh. Uh-huh. Wa youth, wa gender.
Wa culture.
wa arts, kuna CEC wa culture. Sasa sports, ushaona mzee anafanya sports? Ni kijana ndio anakimbianga Olympic.
Uh-huh.
Ushaona mtu ana sports ni kijana, youth ni kijana, culture mostly kuna inachukua wote. So kuna hiyo nini inaitwaje? Hiyo sio overrepresentation, nimesema inaitwa duplication of roles.
Duplication of roles. Uh-huh.
So the first thing that we must do is kuhakikisha ya kwamba kama rais Na rais amejipatia another chance. Amejipata, tujampea. Kama rais hatatekeleza, hata tupatia a lean government.
Yeah.
Na mimi nilisema lazima President Ruto aweke mama mboga kwa cabinet yake.
Kwa cabinet na boda boda.
Na lazima. Asipofanya hivyo, mtaona hapa mbele. Number 1 hiyo.
Yeah.
Number 2, lazima turekebishe na to reduce the number of representatives in Kenya. Na mimi nitarudia. Governors 8, no senators, no women. Kwanza hiyo, that is the worst.
Kwa nini senators na women rep? Tuanze na senator.
Women, kazi ya senator nini?
Kwa nini hutaki senator?
Oversight.
Si anasema yeye ndo anashughulika kwa pesa za serikali kuu zinatoka na watetea county government wanapata hela.
They safeguard devolution.
Alafu pia wanachunga hela za county government zisitumiwe vibaya.
Sasa sitaki kumention my names hapa. Kuna governors wengi sana ambao wako na maisha zao.
Yes. Usitaje jina, tutamjua tu ukidescribe.
Ha?
Usimtaje.
Kuna land hapa juzi, hapa mahali mtu akatoa nini akasema, akafanya mpaka ni PowerPoint. Ushaelewa?
Yeah.
Kuna mwingine huku juzi ali nini? Alinunua soda. Fanta.
Ilikuwa soda, hiyo soda ilikuwa milioni 1.
Soda za Fanta Orange za milioni 1.
Wewe hujanunua soda milioni 1.
Hapana, credit.
Si soda milioni 1 tu.
Ndio hiyo.
Kuna wheelbarrow.
Kuna wheelbarrow.
Ilikuwa sijui milioni 2.
Milioni 2.
Unajua
Kuna biro, kalamu.
Kuna biro.
Eric, tukiongelea mambo ya ufisadi, na nafikiri tutakumbuka maneno ya Aden Duale wakati alikuwa member of parliament, na alisema kama kuna watu wafisadi, it is the Kenyan people who are corrupt. Sisi ndo tunachagua hawa corrupt people. So mbona tu complain ya kwamba hawa ni wafisadi wakati ni sisi ndo tunawachagua? Kwa hivyo ni sisi wa Kenya ndo wafisadi, badala ya kusema ni viongozi, because the leaders we elect is a reflection of who we are.
Thank you very much.
Eric.
And so what is happening currently on this program, sasa nikiwa live, we are doing voter sensitization.
Yeah. Sensitization. Okay.
Tumechukua usukani, tukakubali responsibility. Our leaders wako hapa juu ya makosa yetu. Never again. That's what we are saying.
Okay.
Tumelearn, tumejivuta masikio. Bado niko kwa Chris. Women rep wako top of the list.
Yes.
Yes.
Then number 2 inakuja senators.
Senators.
Then
Women rep ana represent kina mama bungeni.
wacha nikwambie kitu moja. Hakuna women rep hata mmoja tangu 2013 amerepresent mwanamke hata mmoja. Sasa juzi kulikuwa na finance bill.
Yes.
Karibu ipite. Mimi ndo nilikuwa kwanza kwenda pale na mama mboga one week before Gen Z wakuja.
Kamatwa.
Nikakamatwa na mama mboga hiyo ilikuwa 12 sasa.
Hiyo ilikuwa ya 11 ama ilikuwa ya 12? 12.
The week sasa Gen Z wakaamka, wakatoka from nowhere.
Yes.
Do you know that it was a man, actually a young man, ndio ali raise the issue of pads, sanitary pads zinakuwa tax.
I remember.
Ndio tukasema ai, hii pia iko hapa ndani, hatukuwa tunajua. Where was Esther Passaris na huyu mwenye anashindanga kwa club? Huyu Karen Nyamu.
Karen Nyamu. Alikuwa na Samido.
Si hata wewe unaenda club bana, Eriko. Eriko, si hata wewe unaenda club bana. Ni nini? Kwani mtu hafai kujinice?
La, jinai
Kwani mtu hawezi penda Mugithi?
There is life.
hata mimi nimekuwa club jana, lakini leo niko Radio Maisha.
Yeah.
Unakuja kazi.
Ukishaenda club kuja utuambie as a woman representative that tumeona hapa kuna pads na taxiwa, tushikane sisi 47.
Yes.
Si alikuja akasema jamani, wacheni mambo ya aluta, unaharibu vijana.
Si akasema watu watatumia bullets.
There is no need.
Ama kusema.
Alisema.
Halafu
Sasa hiyo sasa huwezi tumia Turkana. Hazipo.
maskini.
All right.
Hazipo.
Okay.
So the first people that must go are the women reps. They have not done anything.
All right.
Wametumia tu taxpayers money. The number 2 ni nominated. Number 3 ni senators. Hao watu nominated kazi yao nini? Wana represent nani?
They represent the minority kama vile nimemwona kama Crystal Asige, she's a nominated senator and I represent those who are able differently.
Endelea. List imeisha.
Yeah.
Hata juzi rais akichagua mawaziri. I expected to see a PWD.
Oh yeah.
Hata mmoja tu. Unajua?
Shida ya referendum ambayo imekuweko, Eric, ni getting the numbers.
We will get the numbers. Do you know right now the power is with the people. Wacha niwaambie ukweli. Power ilitoka kwa serikali, iko na wananchi. Hakuna mtu anataka kuongelelea. Tumeinyamazia. The moment wananchi waliingia bungeni, wakaketi kwa ile kiti cha speaker, wakachukua ile nini, tulienda tukanyamaza. But the truth is spiritually the people symbolically took back the power. It means people are awake. People are awoke.
Yeah.
We have the numbers. We are going To begin a referendum to recall all the governors so that we have 8 governors.
Yeah.
We are going to the provinces, but now as counties.
Going back to the provinces basi saizo, yeah.
Not provinces.
Okay, 8 counties.
So just changing the name, but it's okay.
Coast Province, Nyanza Province, Coast County.
Wako na governor mmoja.
So Eric, turudi nyuma kidogo. Na umesema the power is with the people, which is okay, but wasiwasi wangu ni huu.
Yes.
Mwaka 2022 tulipiga kura kama nchi. Zaidi ya vijana karibu ama watu karibu milioni 8 hawakupiga kura. Okay? Na wakati ambapo tunapiga campaign wote tuliona tukasema mara hii kama kuna kura itapigwa Kenya hii itakuwa wakati huu. Haikupigwa. Juzi ilikuwa Jumatatu tumekuwa na Kasmuel na he sounded disappointed kwa sababu ile nane nane alikuwa amejua kwamba itakuwa kubwa, kwa sababu alisema mwenyewe kwa mdomo wake kwamba kwa mtandao kila mtu alisema twaja, tupo, we will occupy, lakini kwa ground hamna watu.
Haikufanyika, ya.
Ilikuwa ni kufua dafu. So the thing is, tunaweza sema the power is with the people, but mwisho wa siku bado watu hawakuji, watu hawapigi kura. What is going on, mzee?
What happened, if there's a young person mwenye ananisikiza saizi, hakikisha uko na kitambulisho na tutahakikisha tumechukua kura, alafu tukutane uwanjani.
Okay. Na wale ambao wako navyo wavichunge vizuri sana.
Wazichunge.
Yeah.
Kama uko na kitambulisho na uko na kura, rudi ushago, chukua jembe, chimba mahali penye wewe unajua, nyuma ya boma, kwa msitu, weka kwa juala, izike.
Okay. Okay.
Make sure it is very safe.
All right.
We are going to activate, we are going to rally young people because 71% of Kenyans are young people.
Is a young people, yeah.
Na hao ndio wata make change.
Eric, lazima tuseme hili ya kwamba mgala muue lakini haki yake mpatie. Unafanya kazi nzuri Eric, ambayo tumeiona. Umesaidia watu wengi sana. I think tulikuwa tunaongea na Sugar kuhusiana na some of the kazi ambazo nazifanya na tukasema Eric anafanya kazi nzuri kusaidia watu. Tuliona kwa mfano wakati wa mafuriko umeenda umesaidia, yani na si mafuriko peke yake, watu wagonjwa na all that.
Mpaka Botswana wameiba mfano ya yule Olympic champion.
Okay.
Itabidi wafanye sisi kwa sisi.
Wamefanya sisi kwa sisi. Umesikia hiyo?
Wamefanya sisi kwa sisi.
Wanataka kumchangia yule Letsile Tebogo.
Yule mshindi akasema, jamaa wananchi mumchangie huyu angalau ndo sisi kama serikali hatutampa zawadi,
Ehe.
Yeah.
lakini nyinyi mtachanga alafu
Alafu tutampatia yeye.
Weko mtu mmoja. Na hiyo ndio spirit ya sisi kwa sisi.
Lakini the rumors behind it ni kwamba mara Eric atasimama Nyanza, mara Eric anakuja kusimama Lang'ata.
Lang'ata.
Tuambie, uko hapa leo?
Hizo rumors ni nzuri sana. Mimi nazipenda manake Eric mwenyewe hajasema. Kwangu ni kama ni ushuhuda.
Okay.
Juu mimi pia nimezisikiza.
Oh, umezisikia pia?
Ila haijatoka kwangu. Nimesikia Lang'ata, nimesikia nini, nimezisikiza zote. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu nimeambiwa katika siasa kuna two types of leaders ama politicians. Kuna yule mtu anakuja anakuambia nataka. Na kuna yule mwingine anaambiwa wewe tunataka wewe ufanye hivi. But nitakwambia kwamba I will not lie to you. We are not just going to talk on radio stations. We are going to go into parliament.
On ground, yeah.
We are going to go into leadership and we are going to change this nation.
Again, Eric, Mungu akikusaidia ukiingia, wengi wanasema wale ambao wamechaguliwa from the art industry. From the art industry, keyword, sitaki kutaja majina, I think unawajua marafiki wako wote, wanasema they have been a disappointment.
Nawajua marafiki zangu zote.
Eric, is
Very much. Very much.
Yani nianze wapi nimalize wapi wapi, kigeugeu
hivyo ndo na feel pia?
Wote.
wamekuwa kigeugeu.
Wote wamekuwa disappointment.
Okay.
Actually kuna mmoja rafiki yangu aliniangusha sana. A personal friend.
Yupi huyo?
Alienda katika parliament. Leo tunasema tutaje jina, tunasema tu soda.
Wataji
Oh, okay.
Tukisema soda unajua ni nani.
Sawa. Taja kitu basi.
Alienda kwa parliament akasema kwamba Mr. Speaker sir, I went to Jomo Kenyatta, to Kenyatta University and I am a graphic designer. Mr. Speaker, the videos you are seeing, the pictures you are seeing, I can do them on my laptop.
Na. A Photoshop.
There were no people in the streets. Those were edited. Huyo ni msanii mwenye aliyekuwa pale apiganie wasanii, apiganie vijana. Wote wametuangusha, lakini mimi nitakwambia ukweli. Hii parliament yenye iko hapa, na nimeshinda nikisema tutaibomoa
Hey.
physically na tuende tujenge hapa hili.
No, no, no.
Iko na ushetani, iko na usherati, iko na uwizi, kuna pepo.
Kuna pepo hapo ndani.
Unaona venye Eric Omondi anaongea saizi Radio Maisha?
Yes.
Akiingia katika zile milango. Unaona kuna masign pale sijui ni za Freemason. Ushaingia parliament? Kuna masign hivyo zinakaa hivi. Kuna ingine kama za kanyoka nyoka.
Sasa tukiibomoa alafu tujenge ingine.
Tunajenga ingine.
Na pesa gani, Eric, wakati tunasema we want to do austerity measures?
Let me tell you, tutaipata hiyo pesa.
Yeah.
Manake hakuna haja tuendelee venye tunaendelea kama Kenya itazidi kuanguka, kwa sababu I don't know what happens once you enter through those doors. Na ilijengwa na wakoloni.
Kwa hivyo kuna kapepo hapo.
Kuna vitu waliweka hapo.
Hata maombi haiwezi saidia hapo.
Hapa bomoa, ibomolewe, ibomolewe, tolewe, tuende tujenge a different location.
Ibomolewe kabisa. Asante. Eric, tunataka tumalizie malizie. Swali langu hapa nataka nijue, tunazindua chama ya Sisi kwa Sisi lini?
Sisi kwa Sisi ni already ni chama, si chama ya kisiasa.
Ah, chama ipi?
Chama unajua kama ile chama ya wakina mama.
Is it registered, everything ready?
It is registered as a foundation.
Party leader ni wewe?
It is registered as a foundation.
Imekuwa registered na kama chama ama na Oh, kama foundation.
Kama foundation. It's an initiative.
Okay.
Alafu ndo party leader.
Mimi ndio kinara wa chama ya Sisi kwa Sisi ambayo ni chama ya
Wewe ndo kinara basi. Jamani, wazi naomba ni wazi ishazinduliwa leo, leta wacha itrend. Kinara wa chama cha Sisi kwa Sisi.
Lakini amesema it's not a political party.
Introducing Eric Sijasema ni political chama.
Kuna hizi chama za wakina mama.
Na kinara wake ni Eric Omondi rais.
Eric Omondi.
Kuna chama cha walimu.
Sema rais.
Hata mama anasemanga naenda chama. So
Karibu kinara.
chama cha journalists.
Karibu kinara. Kwa hivyo kinara wa chama cha Sisi kwa Sisi umesema tayari tusha register.
It's registered as an initiative. Inasaidia Wakenya because Kenyans are on their own. Wakenya wako peke yao, wanasiasa wako pande moja, Wakenya wako pande ingine. So Sisi kwa Sisi tumeshikana kusaidiana.
Eric, naona time imeenda sana.
Na kuwa member wa Sisi kwa Sisi unahitaji nini?
Hamna, unahitaji tu, mimi Sisi kwa Sisi tunasema chukua ID, chukua kura.
Kuna mtu hapa ametuma message hapa akasema, unajua tuko live, by the way tuko live guys, eh? We are live, sio tu tunasikika bali tunaonekana. Kuna jamaa anaitwa Humphrey Kolo anasema, "Please Eric Omondi, come rescue us from this hazardous Nyangombe Bridge in Bomet County connecting Bomet Central and Koinon. The thing is they no longer believe in their leaders to help them."
Yes. Bro, unajua hizi Sisi kwa Sisi nafanyanga zote ninakuanga nimeitwa. Baringo was one of the most emotional. Walishikana kama community. Wakanipigia simu. Ni kijana alinipigia wa kwanza, anaitwa Meshak. Nilipofika nikapata wamekaa chini kando ya river. Women, men and young people. Wakaniweka kwa meeting, wasema, "Eriko, tumekutafuta, tunatafuta namba yako sana. Tulipata kwa so and so. Tunataka utusaidie kujenga hii bridge."
Na hapa kuna MCA, hapa kuna governor, hapa kuna MP na kuna women rep.
Na MP. Hakuna kitu humbling ka hiyo, Chris.
Oh my.
Yeah, very true. Eric, asante sana. Okay.
Maybe just a point tukimalizia tu na Eric.
Yeah.
Najua ameongea vitu ambavyo mimi ni maoni yangu ama sijui labda ni kitu ambacho pia kinaendelezea tayari.
Yes, you.
Kwa sababu sasa hivi amesema kuhusu voter
Sensitization.
Sensitization.
sensitization, watu wachukue kura nini nini. Lakini bado Eriko, najua kuna gap fulani kwamba tutachukua kura, tutapigia kila. Je, bado kuna msukumo fulani labda ya kuambia vijana pia wawanie hizi wadhifa?
You know, yeah, very true.
Oh, asante sana. Nikimalizia, asante, umesema vizuri. Sasa kama kuna kitu Mungu ametubariki nayo ni muda. Tuko 2024. We are not only going to sensitize and educate, we are going to ask young people to take up leadership.
All right.
Mimi nasema kwamba wale wabunge wote ambao walivote yes, tunaenda kuandika mawimbo, tutaandika mapoem, tutafanya macomedy skits, tutaweka mabillboard, jina zao, sura zao zitajulikana. Hakuna hata mmoja atarejea katika bunge. We want to call upon young people who are leaders, not politicians.
Okay.
Hata yule msanii wa Dagoretti tusimtaje.
Yupi? Ha?
Hata yule msanii wa Dagoretti.
Huyo ndo wa kwanza.
Okay.
Huyo ndo wa kwanza kuenda.
Okay.
Si alipiga yes.
Yes.
Huyo I'll personally ndatumia energy yangu kuhakikisha wameenda.
Utakita mizizi kule.
Mimi personally.
Okay.
Na hao wengine kama huyu anaitwaje?
All right.
Huyu alisema Gen Z wauliwe. Huyo ndio tunataka kumbandua sasa hivi.
Oh, hakuna kungoja.
Huyu afike 2027.
Noted.
So tutaita vijana, tutaomba vijana, bado naomba sasa hivi. Waanze kufikiria kama viongozi.
All right.
Maana we need a new breed of leadership.
Leadership.
Anayezungumza ni kinara wa chama cha Sisi kwa Sisi, na amesema sio ya kisiasa, na alisema Kenya kuna tofauti, kuna mwanasiasa na kuna kiongozi. Hiki chama ni cha viongozi, kwa hivyo kiongozi kinara, party leader Sisi kwa Sisi, President Eric Omondi.
Eric Omondi. Asante sana Eric, tutazidi kutafutana. Kama utasimama tutakutafuta uje utupatie manifesto yako pia wewe.
Ndaja.
Utakuja.
Ndaja mwanangu.
Bado. Yeah.